Mkuu wa Mkoa wa Arusha Felix Ntibenda ameagiza jeshi la polisi mkoani humo kuwachukulia hatua baadhi ya watu wanaotumia vibaya silaha ndogo aina ya pisto katika mikusanyiko ya watu pamoja na nyumba za starehe. Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu hali ya ulinzi na usalama wakati wa kipindi chote cha sikukuu, amesema lazima jeshi la polisi lifanye msako upya wa silaha kutokana na wamiliki wengi kuvunja masharti ya umiliki wa silaha hizo. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa ifuatayo.
Nionye tabia moja ambayo imezuka hapa Arusha. Ni tabia ambayo kusema kweli sio nzuri. Wapo watu ambao wanamiliki silaha ndogo za aina ya pisto, lakini hawafuati masharti ya kumiliki silaha. Ukizunguka utakuta mtu amekaa ba na girlfriend wake anachukua pisto anaweka mezani. Nimeagiza hatua zichukuliwe kwa watu hao, na kutokana na tabia hiyo ambayo imeonekana wanaomiliki silaha wanafanya, nimeagiza kazi ianze kufanywa ya kuwachuja upya, na wengine lazima watanyang'anywa silaha kwa sababu wanakwenda kinyume na sheria na taratibu za kumiliki silaha.
Mkuu wa Mkoa wa Arusha Felix Ntibenda akiwa anatolea ufafanuzi kuhusu matumizi mabaya ya silaha kwa baadhi ya wakazi wa mkoa huo wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu hali ya ulinzi na usalama wakati wa sherehe ya Pasaka. Pia ameitaka jeshi la polisi kuchukua hatua kwa watu ambao watakwenda kinyume na taratibu za amani.
Kwamba wageni wetu wote kutoka nje ya nchi ama nje ya mkoa wa Arusha wawe huru kuja kuitembelea Arusha, kwa sababu Arusha sasa hali ya utulivu ni shwari, na kama nilivyotangulia kusema kwamba kwa sababu ni sikukuu, na hakika watakuja watu wengi tu hapa, wawe na uhakika wa hali ya usalama.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Arusha wamesema hatua hiyo ya mkuu wa mkoa itasaidia kupunguza matukio ya matumizi mabaya ya silaha.
Vijana wengi wa Arusha wakilewa wanapenda kujiona ni majasiri, hata akiingia mahali kidogo ameenda out, akikasirika kidogo anatoa silaha yake kuonyesha, kutishia watu. Kwa hivyo, kwa tamko la mkuu wetu wa mkoa tumefurahia sana.
Nadhani ni swala zuri, ni malengo mazuri, na mimi namuunga mkono kwenye hilo. Ni swala zuri kabisa, kwa sababu mtu leo anaweza kuwa ana afya nzuri ya akili, lakini kesho akawa na matatizo ya afya ya akili, akawa hana kigezo cha kumiliki silaha.
Ambao wana silaha halali ni mara chache sana kukiuka masharti, kwa sababu kabla ya kupewa hizo silaha tayari wameshaelimika nini cha kuzifanyia. Lakini watu ambao wanazipata tu kirahisi rahisi mtaani, ndio mara nyingi unakuta hawa wanaweza wakaingia nazo baa, wakaziweka mezani, wakazipiga ovyo ovyo.
Wameshukuru kurejea kwa hali ya amani na utulivu katika jiji la Arusha. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.